Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ngoma ya Me Too aliyoimba Harmonize pamoja na ABIGAEL CHAMS imeweza kufanya makubwa sana katika digital platform. Unajua kitu kizuri ni kwamba wasanii wanaingiza pesa nyingi sana kupitia digital platform, lakini pia wanadhihirisha ukubwa wao kupitia hizi digital platform. Ni sehemu ambazo huwezi kufake, huwezi kufake viewers, huwezi kufake chochote kwa sababu ni sehemu ambayo ukifanya kazi nzuri ni sehemu ambayo wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo unajituma. Sasa katika top 10 katika chati za Apple Music, Apple Music inaonyesha ni jinsi gani mwanadada ABIGAEL CHAMS ameweza kuwagaragaza wasanii wakubwa katika chati hizo za Apple Music. Sasa katika Apple Music Top 10 na kutajia listi za wasanii waliofanya vizuri. Namba moja ni yake ABIGAEL CHAMS, lakini namba mbili imeenda kwake Marioo. Namba tatu Furaha yake Harmonize, namba nne ni Fido Joy is Coming, alafu pia Wangu imeenda kwa Marioo, lakini pia namba sita Laho, Shallipopi, halafu namba saba imeenda kwake kwa mtu mzima Darassa Looking for Love. Namba nane namaanisha hapo Soba Marioo pamoja na Ali Kiba. Sasa basi ni kwamba katika hizi chati za Apple Music ni wasanii wengi sana wanaofanya vizuri, na katika platform wanayolipa vizuri kuliko nyingine zote ni Spotify, lakini pia inayofuatia ni Apple, ambapo tunaona huku streams zinaonyesha kabisa kwamba nyimbo hii ya Me Too imeweza kuingia katika chati hiyo. Kwa hiyo tunaona mazuri yaliyofanywa na Harmonize kupitia digital platform mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia nyimbo ya Furaha, ninapenda kutoa mfano huu kwa sababu baada ya kutoka kwa ngoma ya Furaha yake Harmonize, aliweza kushika namba moja katika platform saba, kushika namba moja katika platform digital platform saba ndani ya wiki moja na kuwa msanii namba moja katika hizo digital platform imekuwa ni jambo zuri. Sasa inaonekana ABIGAEL CHAMS ameingia sasa katika ule upepo wa Konde kwa sababu yeye ni timu Konde na wameshirikiana katika hiki kibao, na inaonekana mwenyewe pia nguvu ya mashabiki ya watu mashabiki wa Harmonize wameweza kumboost na kuweza kushika namba moja katika digital platform ya Apple Music ambayo inaonekana imeweza kumsaidia kuweza kufika mbali, kwa sababu digital platform hawasikilizi tu Tanzania, wanasikiliza worldwide, yani nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona ngoma hii pia imeweza kufanya vizuri kama hapo awali nilivyokuelezea, imeweza kushika namba moja katika nyimbo zilizofanya katika YouTube streams. Kwenye YouTube kuna streams ambapo tunaona ameweza kushika namba moja. Kwa hiyo Me Too inaonekana kufanya vizuri katika chati mbalimbali za kimuziki. Kwa hiyo nitakwenda kuletea update kuhusiana na maendeleo ya hii ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi katika digital platform. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho utafahamu kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na ngoma hii ya Me Too yake ABIGAEL CHAMS pamoja na Harmonize. Sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, karibu kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu ndio subscribe.